Unajua relationships zinatakanga tu communication tu poa. Alafu ni hivyo.
Nita communicate, babe, I promise.
Sasa unajua wazazi walitungoja jana. So unajua ungeniambia mmeenda kuadmit mtu ama ako amekuwa msick ningeelewa.
Ni sawa, lakini sasa unaona I had to go and I was the only one, imagine. Umepangaje story ya harusi?
Ah, si ndio tuko hapa na tunataka kumeet MC.
Okay.
Kuna jamaa mmoja hapo nimemwona online. Is a good MC. Utafurahia.
I'm sorry nimechelewa but nimefika.
Ah, haina shida.
Uko fiti?
Mimi niko sawa.
Ah, yes. Ah. Kwenda. Kwenda kabisa uko hapa.
Kwani unamjua?
Huyu. Huyu nani amjui? Yaani Zena jana ulifika home saa ngapi? Eh? Mimi nakwambia ulikuwa mlevi. Wasichana wasikunywe pombe hivyo. Do you know Zena venye ulipanda juu ya meza sasa ukaanza kutwak. Ah, wewe ulifurahisha wanaume. Wanaume walifurahia. Kenya ikipata tu watu wanne kama wewe. Eh? Hii inakuwa jehanamu direct. Uchokora umemjua wapi?
Eh?
Shetani kabisa huyu. Huyu alikuwa anapepeta hivi. Sasa mali alinibamba sasa ni mali alienda kwa uso ya manager. Sasa anamtingishia kwa uso. By the way, manager anatafuta namba yako, aliniambia anataka urudi. Ukanini tena. Ukipata time umtafute. Ako na style fulani haina wasichana wengi ya kupepeta.
Eh?
Kuna vile anapeleka kiuno chini alafu sasa anawacha nini juu. Anaanza kupepeta. Ah, ametoka saa ngapi? 6 am kwa club akiwa ana nini. But otherwise nimeona
Ya lini? Ya jana, ya leo?
jana, mimi naongea kitu ya kuamkia leo. Huyu awe mbinguni uendi. Huyu ni mubaya. Mnajuana aje?
Ndio wife.